Kujua kwa nini Peace imeweza kununa wakati leo ni siku yao pendwa, siku adhimu, siku ya Simba Day. Habari yako dada?
Salama.
Mbona umekuwa hivyo mnyonge?
Wala hata sijawa mnyonge, sema tu tunachelewa kuingia ndani.
Kwa una huzuni.
Ndio.
Umeweza kukosa matukio ya ndani.
Naam sana kuingia ndani.
Umetokea wapi mpaka kufikia hapa?
Mimi nimetokea Mwanza.
Mwanza mpaka Dar na bado hujaingia uwanjani?
Ndio.
Ila mbona una haki ya kuwa na hasira?
Ila I hope tutaingia tu. Ndio.
Kuangalia hasara ama madhara ambayo umeweza kuyafanya kutoka Mwanza kuja Dar, lakini umeweza kuishi hapa nje, kwako wewe upande wako ni upoje?
Upande wangu sio ni hasara kubwa, maana kuna baadhi ya watu nilikuwa nawaona huku Dar, nikiwa huko Mwanza nimeonana nao, angalau imenipa furaha. Ndio.
Siku ya leo kwako kama mshabiki wa Simba Sports Club umepokeaje?
Siku ya leo nimepokea kwa furaha, yani kwa tabasamu zote.
Ulipendelea kumuona nani hasa katika usajili huu wa msimu huu?
Mimi napendelea kumuona Onana.
Onana. Kwa nini awe Onana?
Nampenda tu.
Wakati kuna Ngoma. Kuna Miquissone.
Ngoma nani? Kona Chama. Nampenda tu Onana.
Maana usajili huu wa nguvu, lakini naona umempenda sana Onana. Kwa nini awe yeye?
Si ndio kitu kipya? Au wengine tushawazoea, sasa tunataka tuone.
Ngoma mpya bwana.
Ana jambo gani?
Unataka kuliona kabisa hilo, umpe chaguo na yeye.
Ndio.
Tukiangalia kwamba sasa hivi mmeweza kupata udhamini mpya wa Sandaland, hivi unafikiri kwamba Sandaland kaona nini hasa mpaka kuja kuweka udhamini kwenu?
Sandaland kuja kuona kuweka udhamini kwetu, labda kuna kitu kaona tunacho wana Simba, ndio maana akakubaliana na sisi.
Hivi unadhani kwamba anaweza kuwapeleka sehemu ambapo mnatarajia kupelekwa?
Ndio, tuna imani itakuwa hivyo. Ndio.
Usajili ambao mmeweza kufanya msimu huu, unafikiri kwamba msimu ujao unaweza kuwalipa?
Ndio, tuna uhakika.
Kwa nini mpaka wasema hivyo?
Wewe si unaona vifaa?
Anaweza kavifaa lakini uwanjani bado bado.
Tuko vizuri, tuna uhakika.
Watani wanasema kwamba watamani ngao ya jamii waweze kukutana na nyinyi.
Hiyo Tanga mbona ngao tunarudi nayo?
Ya kwenu kabisa.
Noma sana ya kwetu.
Mna hakika?
Uhakika tunao.
Mbona mnajiamini hivyo?
Tunajiamini kwa sababu vifaa vya sasa hivi tulivyosajili, hamna mpinzani atakaweza kuwa.
Hatari.
Ndio.
Bwana, tukizungumzia kwamba ligi ndio hatimaye inaanza kuanza na baada ya ngao ya jamii tunasubiri kama kwa muda mfupi ndio ligi kuu inaanza kuanza. Hivi unafikiri kwamba ligi kuu ikianza kuanza unatamani kukutana na timu gani haswa?
Ligi kuu ikitaka kuanza natamani nikutane na Azam na Yanga.
We, kwa nini wao yao wakati kuna Singida hapo, kuna Namungo?
Taka na tunazitaka maana wameongea ongea sana, tunataka tuwafunge mdomo. Ndio.
Faisal anaambia kwamba Simba na Yanga hamwezi kumkamata.
Asubiri mambo yote uwanjani. Ndio.
Golikipa wenu kaenda Singida na kwamba anaambia kwamba ngao ya jamii mtakaa sana.
Hamna ukweli kuhusu hilo. Yeye ndo atakaa sana.
Namhakikishia hivyo.
Ndio tunamhakikishia.
Jamani, si mashahidi.
Na yeye tukutane. Ndio tukutane kwenye ligi.
Asante.